Kule bungeni tuko na vijana wanafanya kazi, na mimi nimewaambia warudi nyumbani, tuunganishe watu. Mambo ya kusema Khabukusu, Khakabarasi, Kharagoli, hiyo mambo tuwachane nayo. Sisi ni jamii moja na lazima tuwe pamoja, ndio wenzetu watuheshimu hapo mbeleni, watusaidie. Lazima kila mtu awe na kipande. Ukishapata kipande yako, lazima kila mtu aende ajiandikishe kupiga kura, kila mmoja. Na mimi naomba makanisa yetu, nyinyi ndio mnalinda mioyo ya watu wetu, na wewe ukizungumza, kila mtu anakusikiza. Wakiingia, hakikisha hata kama tumeoa msichana kutoka Uganda, katiba inasema yeye ni Mkenya. Akija kuchukua kipande asiulizwe maswali, baba yako ni nani, babu yako ni nani, sijui nini. Apewe kipande, ajiandikishe kupiga kura, ajitayarishe kwa mambo inayokuja mwaka ujao. Na yeye tumetembea na yeye. Ukiangalia jamii za region hii, Uhuru Kenyatta alikuwa rais miaka 10. Region yetu yote ilikuwa na waziri mmoja anaitwa Eugene Wamalwa. Hatukuwa na PS, hatukuwa na waziri mwingine. Kwa serikali ya Rais Ruto, Papa wa Roma yuko hapo, Musalia yuko hapo, Oparanya yuko hapo, Deborah Barasa yuko hapo, na tuko na ma PS 7. Tuko na Inspector General wa Police Deputy anaitwa Masengeli yuko hapo, na vijana wengi ambao hatuwezi kuhesabu tukamaliza, ambao wamepewa nafasi zao. Watu wana chuki, mtu anasema hamna shares, mwingine anasema watu wetu, mwingine anasema sijui nini, alafu vijana wetu wameingia hapo.